Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa majira ya saa 4 usiku ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mchezo huo ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu klabu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha pili. Simba waliweza kucheza kabumbu safi na kuutawala mchezo dhidi ya USGN, ambapo bao la kwanza la Simba lilifungwa dakika 63 kupitia Sadio Kanouté akipokea asisti safi kutoka kwa Bernard Morrison mzee wa kukera. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris Mugalu aliweza kupokea assist safi kutoka kwa mchezaji Bernard Morrison siku ya jana, alikuwa katika kiwango cha hali ya juu, na dakika 68 Mugalu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu dakika ya 79 mara baada ya Kibu Denis kufanya kazi kubwa, na Mugalu dakika 79 akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Na kwa upande mwingine dakika ya 84 kupitia kwa golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie mara baada ya presha kuwa kubwa katika lango lake akaweza kujipigilia msumari, yani kujifunga, na likawa bao la 4 kwa klabu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo ambao ulikuwa unahitajika kupata matokeo muhimu, basi Simba wameweza kulifanya hilo kwa Mkapa. Hakika klabu ya soka ya USGN Gendarmerie siku ya jana waliweza kuvuta pumzi ya moto katika dimba la Mkapa. Sasa mara baada ya Simba kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kumalizika, mchezo mwingine ambao ulikuwa ukichezwa katika nchi ya Morocco ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya RS Berkane dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, na RS Berkane wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na huu ndio msimamo wa kundi D, ambapo kundi hili zinazikutanisha timu 4 na timu 2 tu ndizo zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike, nafasi ya 4 katika msimamo wa kundi D inakamatwa na USGN Gendarmerie waliotoka kupokea kichapo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Wao wamecheza michezo 6, wameshinda mchezo mmoja, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo mitatu, wameshinda mabao 9 na wao kuruhusu mabao 14, wana pointi 5. Huku ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast wao wamecheza michezo 6, wameshinda michezo mitatu, hawaja draw mchezo hata mmoja, wamepoteza michezo mitatu. ASEC Mimosas wameshinda mabao 9 na wao kuruhusu mabao 8, wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi D. Nafasi ya pili inakamatwa na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, wakiwa wamecheza michezo 6, wameshinda michezo mitatu, wamedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Simba ameshinda magoli 9 na yeye kuruhusu mabao 7. Simba Sports Club wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D. Lakini RS Berkane kutokea nchini Morocco wao ndio vinara katika kundi hili D, wakiwa wamecheza michezo 6, Berkane wameshinda mitatu sawa sawa na Simba, wamedraw mmoja sawa sawa na Simba, huku wao wakipoteza michezo miwili. Sema wao wameshinda magoli mengi, wameshinda magoli 11 na wao kuruhusu magoli 9. Kwa upande mwingine RS Berkane wao wanakamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa kundi D. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.